Leo nitaongea na vijana wa kuanzia miaka 28 kwenda mbele, na hata kama we una approach miaka 28 unaweza kusikiliza pia, hivi vitu vinaweza kukusaidia. Ukiona havikusaidii unaweza kuscroll kwenda juu na kuendelea na maisha mengine. Jambo la kwanza kabisa ni siri zako, mambo ya kuzingatia wewe kama kijana kuanzia miaka 28 kwenda mbele, au kama una approach miaka 28 kwenda mbele, zingatia mambo yafuatayo: siri zako. Usiwe ni mtu wa kutangaza mambo yako, sawa? Ulifeli kipindi cha nyuma, ulikuwa unakuwa mwisho darasani, ulikuwa mwizi. Yani kuna haja gani ya kuanza kusimulia watu maisha yako ya nyuma kwamba ulikuwa mwizi nini? Au kuna mtu mwingine kwenye mahusiano yake anapitia changamoto, anateswa na mahusiano, anaanza kumhadisia rafiki yake kwamba mimi nateswa na mahusiano, mimi sijui nini. Yani unakuwa ni mtu ambaye hujitunzii siri zako. Kwa hiyo yani usipotunza siri, watu watajua madhaifu yako, watajua kwamba kumbe huyu anateswa na hichi, anateswa na hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo yani siku zote adui hawezi kuharibu sehemu asiyojua. Unakuta maybe umeanzisha ka project, maybe unaanza kutangaza, oh, mimi sijui hivi. Tunza siri zako. Jambo la pili ni kulaumu wazazi. Ile nimeshaongelea, acheni kulaumu wazazi, fanya maisha, badilisha pale wazazi wako walipokosea, fight, uweze kupambana zaidi, ufike sehemu ambayo wazazi wako hawakufika ili ukomboe familia yako. Jambo la tatu ni kuogopa kukataliwa. Wewe mpaka hapo ulipofika umeshakataliwa na watu wangapi? Na kwa nini uogope kukataliwa? Unakuta mtu hakutaki, unajing'ang'aniza kama kupe, oh mimi sijui nini, mimi nini, oh mimi siwezi ku move on. Move on, ondoka wewe, ondoka, nenda kafanye maisha. Wewe kwa, yani just imagine kijana wa miaka 28 kwenda mbele and still unakuwa ni mtu wa yani mapenzi yanakupelekesha, unashindwa ku move on, unashindwa kufanya maisha yako, wewe unaogopa kukataliwa. Mpaka hapo ulipofika umekataliwa mara ngapi? Umekataliwa sehemu ngapi? Kwa nini uogope kukataliwa? Tembea mbele wewe. Kupuuzia afya yako, jambo la nne, kupuuzia afya yako. Watu wengi wamekuwa ni watu ambao wanatumia tumia tu vitu ovyo, mara hichi, mara hichi, mara hichi. Unashindwa kujali afya yako, unatembea tembea ovyo na watu wengi, yani unashindwa kujijali wewe. Jijali afya yako, sitaongelea sana. Jambo la tano ni kufurahisha kila mtu. Yani kuna watu wapo special kwa kumfurahisha kila mtu. Unashindwa hata kufanya ratiba zako, unashindwa kufanya mambo yako, umekaa kufurahisha watu. Utapoteza muda, utapoteza kila kitu chako kwa kufurahisha mtu. Huna pesa, mtu kakuomba, ila kwa sababu unataka kumfurahisha, unajisacrifice, mara sijui unakopa, sijui mara vitu gani, mara vitu gani, yani ili tu kumfurahisha yule mtu. Hapa sitaongea sana, ni kuwakumbushia tu, hivi ni vitu ambavyo vinafahamika. Mabishano na kulalamika kila wakati, jambo la sita. Wewe kijana wa miaka 28, sio kila mada ya kubishana, sio kila mada yani wewe unataka kuibuka mshindi yani kwenye mabishano ya kipumbavu. Kuna sometimes kuna mabishano mengine achana nayo, ndio wanabishana hivi na hivi na hivi na hivi, unaona kabisa hii mada haitoniongezea mimi kitu chochote, and you are still there, unataka kubishana vitu ambavyo sio vya msingi. Respect yourself. Respect yourself, fanya maisha yaendelee mbele. Nawapenda sana, have a nice day. Tuendelee kuenjoy video zangu, tuendelee kujifunza video zangu. You can share them, sio shida pia. Nawapenda sana. Mwah. Leo na mafua kidogo, nimeongea sauti ya chini kwa sababu na mafua, and I hope mmenielewa. Bye.